Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena ambayo ameifanya kuweza kusimama mbele zake. Ninashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa ya kipindi hiki kizuri cha kujiliwa na uamsho wa Mungu. Ninashukuru tena kwa ajili ya baba, ninamshukuru mama, nashukuru hata uongozi wa kanisa pia kwa kunipa hii nafasi ya kusimama mbele za Mungu, kusema na watoto wa Mungu maneno ya Mungu. Ninawashukuru sana. Ninashukuru wote ambao wamekuwa pamoja nami wakiniombea. Najua mimi siwezi, kwa akili zangu siwezi, sikutosha, lakini kwa maombi yenu Mungu ananitumia kufanya kazi yake. Basi ni siku nyingine tena tunaenda kusikiliza maneno ya Mungu kwa habari za uamsho. Tumekuwa na wakati mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya uamsho. Tumekuwa na wakati wa toba, tumekuwa na wakati wa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini tunaendelea na siku nyingine tena ya leo, siku hii ya Ijumaa, tukienda kuangalia kuongozwa na Roho wa Mungu. Maanake ni jambo moja kuwa na Roho Mtakatifu na ni jambo lingine kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Basi tutaenda kusoma maandiko katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8, nitaanzia mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa. Bali kama tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, tutaishi. Kwa kuwa Roho wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko yanatuambia katika kitabu hiki cha Warumi ya kwamba kama mtu akifuata matendo ya mwili anataka kufa, lakini tukiongozwa na Roho sisi tunakuwa wana wa Mungu. Amen. Lakini pia nitaenda kusoma tena maandiko katika kitabu cha Warumi hiyo hiyo 8:26 na 27. Warumi 8:26 na 27, maandiko yanasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema na neema zako. Asante e Bwana Yesu kwa kunipa nafasi, kwa kutupa nafasi kuja mbele zako kusikiza maneno yako. Maana wewe umesema ya kwamba neno lako ndio taa ya miguu yetu. Ukanitumie Bwana kama upendavyo, sawa sawa na neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukisoma maandiko katika kitabu hiki cha Warumi 8:12 yanazungumzia kwa habari ya kuongozwa na Roho wa Mungu na wala sio kuongozwa na mwili. Maandiko yanasema mwili siku zote umepambana na roho na mwili uko katika uharibifu, lakini tukiishi kwa kufata Roho tunakuwa salama. Tukiishi kwa kufata Roho tunakuwa wazima. Tunazungumzia kwa kufata Roho wa Mungu, kwa kufata Roho Mtakatifu. Tukisoma tena katika hiyo hiyo Warumi 8:26, maandiko yanaongelea kwa habari ya Roho jinsi alivyo. Yeye anatuombea na anatubebea udhaifu wetu. Kama tukienenda katika Roho, hata katika maombi, Roho wa Mungu ni mwaminifu. Hata katika maombi bado anatuongoza, kwa sababu maandiko yanasema katika tunavyoomba yeye hutusaidia udhaifu wetu. Manake anatuongoza mpaka maombi tunayoomba. Kwa sababu kuna wakati maandiko yanasema, nadhani katika kile kitabu cha Petro au Yakobo, anasema ya kwamba hata tunaomba hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba katika mwili, ndio maana hatupokei. Lakini tunapoongozwa na Roho, hata katika maombi tunaomba maombi ambayo yeye Roho anatusaidia. Yeye Roho ni kama anachuja ya kwamba haya ndio maombi yaende, haya maombi hapana, yale maombi ambayo yanampendeza Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia hata katika kuomba. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Ukisoma katika kile kitabu, katika kitabu cha Yohana, soma katika kitabu cha Yohana 14 kuanzia ule mstari wa 26, maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu, kuna yale mambo ambayo yameandikwa kwenye maandiko, kuna yale mambo ambayo Mungu anatuambia kwenye maandiko. Roho Mtakatifu anapokuwa anatuongoza, anatukumbusha yale maandiko. Kwa mfano, maandiko yanasema usilale na uchungu moyoni. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani, utasikia tu ukiwa na hasira anakusemesha kwamba hapa hutakiwi kulala na uchungu moyoni. Ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, ukiwa umetenda dhambi atakukumbusha kwamba hapa unahitaji kutubu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza kwamba hiki ni dhambi. Hata ukijaribu kukijustify kiasi gani, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba hapana, hiki hakimpendezi Mungu. Lakini pia tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunakuwa hatuko chini ya sheria. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunakuwa katika neema na wala sio chini ya sheria. Kuna yale matendo ambayo mtu anatenda ya sheria, kana kwamba usipokuwa katika huo uwepo, usipokuwa katika kuambiwa, huwezi kutenda vitu mwenyewe. Kama ni mtoto akiombewa, kama ni mtu mzima akiombewa, akiwa katika jumuiya ya watu ambao wako na moto wa Mungu, naye anakuwa moto, anatenda matendo mazuri. Lakini kama hana Roho Mtakatifu anayemuongoza, akitoka maeneo hayo tayari anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Lakini tunapoongozwa na Roho, mahali popote tunapokuwa, hata kama ni mtoto, ukimwombea akiwa na Roho, hata akiwa mahali ambapo wewe mzazi hauwezi kumkanya, wewe mzazi hauwezi kuwa watchdog, Roho Mtakatifu anakaa nafasi ya kumweleza muda wote kwamba hapa hauko sawa, hiki kiko sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa ile willingness ya ndani. Hatutafanya kitu kwa sababu hapa sionwi na kanisa, hapa sionwi na mama, hapa sionwi na mke wangu, hapa sionwi na mume wangu, lakini tunafanya kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, maandiko yanazungumza watu wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanashuhudia. Tukiongozwa na Roho wa Mungu tunakuwa washuhudiaji. Kuna wakati unaweza ukatamani sana kumshuhudia mtu na unaona mdomo unakuwa mzito, kila ukitaka kuwaza naanzia wapi, namueleza nini, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba tukipata hizo nguvu, tukiwa tunaongozwa na Roho wa Mungu, anatusaidia kuwashuhudia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiwa tunaongozwa na Roho wa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba sisi tunakuwa ni wana wa Mungu. Ni eneo ambalo ni la muhimu sana. Tunakuwa ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu akituongoza, anakuwa anatushuhudia wakati wote kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kama ambavyo mtoto inakuwa ni rahisi sana kwake kwenda kwa baba yake kumuomba. Akiwa anahitaji anaenda kwa baba yake kumuomba. Baba naomba hiki, baba naomba hiki, baba nimepigwa, baba fulani ananichokoza, baba hiki. Inakuwa ni rahisi sana kwake. Ndivyo na sisi tukiongozwa na Roho wa Mungu ndani yetu, Roho Mtakatifu muda wote atakuwa anatushuhudia ya kwamba tunalia Aba, ya kwamba Mungu ni baba yetu na sisi ni warithi pamoja na Kristo. Maanake alivyosulubiwa na sisi tulisulubiwa pamoja na yeye. Kwa hiyo sisi ni warithi pamoja na Kristo. Naye Mungu ndio baba yetu. Na kama Mungu ndio baba yetu, hatuwezi kutaabika, hatuwezi kulack. Maanake muda wote tunapokuwa na mahitaji yetu tunaenda kwa Baba. Muda wote tunapokuwa na watesi tunaenda kwa Baba kuomba ya kwamba Mungu, hapa mahali nimekwama. Mungu, hapa mahali nahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu anatusaidia katika uvumilivu. Maandiko yanasema pale mahali msalabani, Roho Mtakatifu alimtia nguvu Yesu Kuuendea msalaba. Kuna mambo ambayo kwa akili ya kawaida huwezi. Saa nyingine unaweza ukapewa jukumu la Mungu ukasema hapana, hili mimi siliwezi, kwangu ni zito sana. Unaweza ukapitia jaribu ambalo ukasema hili kwangu ni zito sana, lakini Roho Mtakatifu yuko kutufariji. Anatufariji kwa namna ambayo mwanadamu hawezi kutufariji. Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho Mtakatifu tunafarijiwa. Tukisoma tena katika hichi kitabu cha Warumi 8 kuanzia ule mstari wa 7, tunaona kwamba mtu tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunatii sheria ya Mungu. Maandiko yanasema mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, sisi hatuufuati mwili bali tunaifata Roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa kwake. Kusema tena 11 anasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye alimfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, ukisoma hii 8 kuanzia hapo 7 mpaka huu mstari wa 11, kuna mambo mawili ninayaona. Ya kwanza kabisa anasema Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu inakuwa ni rahisi kwetu sisi kutii sheria, kama pale mwanzo nilivyosema. Hatutatii sheria kwa sababu kuna watu wanatuona. Tunatii sheria kwa sababu hiyo Roho aliyoko ndani yetu anatushuhudia, anatukumbusha maneno ya Mungu kwamba hiki hapana, hiki ni sawa. Lakini pia ukisoma hapa hapa maandiko yanasema ya kwamba huyo Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, hata vile vitu ambavyo vinakuwa katika hali ya kufa anavihuisha kwa upya. Ndivyo tunazungumzia habari ya uamsho. Basi tunapoenda kuendelea kuomba katika habari ya uamsho, ni muhimu twende tukaombe tena kuongozwa na Roho wa Mungu. Tunaweza tukampokea Roho wa Mungu, lakini kumpa nafasi ya kutuongoza ni jambo lingine tofauti. Tutaenda kuomba ya kwamba mtu mmoja mmoja aongozwe na Roho wa Mungu. Kama kanisa tuongozwe na Roho wa Mungu. Sawa sawa na hiki kitabu cha Warumi 8 kuanzia huu mstari wa 7 utasoma kwa nafasi yako mpaka mstari wa 17 utasoma, utaona namna ambavyo mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anatii sheria. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anapata ufufuo. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anakuwa anashuhudiwa ndani yake kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na anakuwa hana mashaka ndani yake. Maana maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu hakuna ambaye anakuwa kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu tu anakuwa mtoto wa mkuu fulani kwenye nchi, anakuwa mtoto wa mtu fulani, anajisikia yuko protected, anapata mahitaji yake yote. Ni zaidi sana sisi ambaye Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anavyotuongoza wakati wote, anatushuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tunarithi pamoja na Yesu. Basi tutaenda kuomba. Tuombe wanawake, wanaume, watoto, viongozi, wachungaji. Mungu aendelee kuwapa ufunuo. Mungu aendelee kuwavuvia katika hiyo nafasi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukaongozwe na Roho Mtakatifu kama kanisa. Programu zetu ziongozwe na Roho Mtakatifu. Ujenzi wa hekalu uongozwe na Roho Mtakatifu. Maana tukiongozwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema huko ndiko kwenye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Mungu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Maana umesema imekupasa wewe uende ili huyo Roho wako Mtakatifu aje. Akija huyo Roho wako Mtakatifu atatuongoza katika yote.
Atatufundisha yote, atatukumbusha yote. Naye huyo Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana huyo Roho Mtakatifu anatuongoza hata katika kuomba kwetu. Maana tusije tukaomba kwa sababu ya tamaa zetu, lakini tunapoongozwa na huyo Roho Mtakatifu tunaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tunakushukuru e Mungu, tunakushukuru e Jehova kwa uaminifu wako, maana ulisema hata ukawaambia katika Matendo ya Mitume, maana msitoke mahali hapo mpaka mtakapopokea hizo nguvu za huyo Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa hizo nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitatuwezesha kama kanisa tunapoenda kuongozwa na hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Sio wanawake, sio wanaume, na wale vijana wataenda kushuhudia vijana wenzao, wababa watashuhudia wababa wenzao, na wamama watashuhudia wamama wenzao. Lakini zaidi ya yote Roho Mtakatifu ukatupe nguvu tukashuhudie hata ndugu na jamaa zetu. Tunakushukuru e Roho wa Mungu, maana wewe ukituongoza, Mungu wetu na Baba yetu, yeyote aliyoko kinyume chetu anakuwa kinyume cha Mungu wetu. Wewe ukiwa ndani yetu tunakuwa wana wa Mungu kweli kweli. Tunakushukuru e Roho Mtakatifu, maana tukiwa ndani yako tunakuwa huru, hatuitwi tena watumwa. Ndani yetu haiwi tena roho ya dhambi, bali tunakuwa huru. Nasi tukiwa huru tunaijua hiyo kweli, na hiyo kweli inazidi kutuweka huru kweli kweli. Tunakushukuru e Mungu Mtakatifu, maana kanisa lako linaenda kuongozwa na wewe katika kipindi hiki cha uamsho. Tunaomba roho ya uamsho katika kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, vijana wataongozwa na wewe katika kanisa hili, wamama wataongozwa na wewe. Tutakupa nafasi, tutakupa nafasi utuongoze, tutakuruhusu utuongoze, maana kwako ndio kuna uhuru. Tunakushukuru ewe Roho Mtakatifu, hata katika ile taski tulionayo kama kanisa kwa ajili ya lile hekalu. E Bwana Mungu wangu na Baba yangu, ninaweka watu wote wanaohusika kwa namna yoyote ile, e Jehova, wakaongozwe na wewe e Bwana, sio kama sisi tunavyopenda, ila kama wewe unavyopenda. Hata katika lile kanisa la mwanzo Bwana ulikuwa unawaelekeza, katika vipimo ulikuwa unawaonyesha. Mungu wetu na Baba yetu, ndivyo itakavyokuwa ya kwamba tutaongozwa na wewe. Tunakushukuru e Bwana. Ninaendelea kukabidhi mwezi huu wa uamsho mbele zako e Bwana. Ninawakabidhi watu wote wanaoendelea kuhudumu katika mwezi huu e Jehova. Ninakuomba Mungu wangu na Baba yangu, usiwapungukie e Bwana, ukawavuvie Mtakatifu kwa uwezo wako wa Roho yako Mtakatifu, ukawaongoze wanapokwenda kuhudumu, wanapokwenda kusimama, ukawaongoze Jehova. Zaidi ya yote Mungu wangu na Baba yangu, ninaweka hata ile siku ya wanaume kwenye mikono yako e Jehova. Mungu wangu na Baba yangu, tunaenda kuivuvia siku hiyo e Bwana, nguvu zako Mtakatifu zikashuke, uweza wako Mtakatifu ukashuke, uvuvio na uamsho wa Roho Mtakatifu ukashuke, tukakuone Jehova kwa namna ya tofauti kama ambavyo hatujawahi kukuona tena katika sikukuu nyingine. Mungu wangu na Baba yangu, ninawaachilia mbele zako wote wanaoenda kuhudumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote Bwana, naliachilia kanisa hili kwenye mikono yako Jehova. Uamsho wako ee Mungu ukatembee kama ambavyo haukuwahi kutembea na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamweka mtumishi wako mikononi mwako ee Bwana, mchungaji wetu na kiongozi wetu Dr. Huruma Nkone ee Bwana, Mungu wetu na Baba yetu. Hata sasa Paulo alisema ninakaza mwendo sijafika, hata yeye anasema bado sijafika. Mungu wangu na Baba yangu, katika safari alionayo Bwana ya kututumikia Jehova, ukamsaidie Bwana katika hichi kipindi cha uamsho ee Jehova, ukamrudishie ile furaha ya Roho Mtakatifu Bwana. Namweka hata mke wake Joyce kwenye mikono yako Jehova. Mungu wangu na Baba yangu, usimpungukie pamoja na familia yao ee Bwana. Ninakushukuru Mungu Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unasema tutakapokuwa katika kuomba, wewe utakuwa umekwisha kujibu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.